Asante. Nani yuko tayari kubadilisha attitude kuanzia leo? Kuanzia leo. Asante. Mko tayari? Good. Utayari ni muhimu sana. Utayari ni muhimu sana. Alright. So nikaona kwamba kinachotutatiza kwenye swala la uthubutu wa kufanya mambo kwenye maisha au kwenye jamii yetu huwa ni kujitambua. Kama hujajitambua huwezi kuthubutu, kwa sababu you do not know what you have inside. You do not know what you are capable of. Hujijui wewe ni nani, hujijui wewe ni nini na unaweza nini na uwezi nini. You do not know your strengths and weaknesses. You don't know what you're capable of doing and what you can't do. You don't know what you are blessed with as talents, innermost talents ambazo Mungu anamuumba kila mtu na vipawa vyake. Kila mtu anapewa zawadi ya kipawa anapopewa pumzi. As long as you are breathing, kuna kipaji umepewa. Kila mtu ana kipaji. Na utashangaa Mungu aligawa vipaji mpaka akagawa mpaka kwa wanyama, mpaka kwa ndege, mpaka kila aina ya kiumbe kina kipawa chake. Samaki anajua kuogelea, ndege wanajua kupaa, sio ndege mimi, ndege wale wanani. Kwa hiyo it's special. It's how God operates. Mungu ana operate kwa kukupa wewe nafasi ya wewe kuya master maisha yako. Lakini ukiyaachia yatakuwa mastered na environment. Na ndio maana kuna baadhi ya wanyama walidisappear duniani kama dinosaur, kwa sababu they failed to master their own life. Na kuna wanyama wengi tu ambao siwezi kuwataja, species ambazo wanazita extinct species. Ni aina ya wanyama ambao viumbe ambavyo havikuweza kukabiliana na mazingira. Kila siku unapata changamoto, unaweza kuzikatatua changamoto kwa kujitambua wewe mwenyewe. Kama usipojitambua huwezi kutatua changamoto ulizokuwa nazo. Sasa ndio maana huwa napenda sana kufundisha hii The Body and Mind, kwa sababu ni somo muhimu sana na linakukumbusha vitu vingi sana kuhusiana na wewe kujitambua wewe ni nani. Sasa kabla sijawauliza maswali, kwa sababu muda sina kutaka kujua kwamba labda mnawaza nini kuhusu wewe ni nani, nikaona kwamba niwakumbushe tu kwamba binadamu tumeumbwa kwenye nafsi mbili. Nafsi moja is the brain, nafsi ya pili is the subconscious. These two nafsi au hizi pati mbili ndio pati zetu sisi binadamu. Na wewe ni nafsi mbili. Moja brain, that is the mind. Mbili subconscious. Vitu hivi ndio vinaumba binadamu. Hii miili tulio nayo sisi ni supporting structure. It's just a supporting structure. Ni kama infrastructure, ni kama muundombinu wa kuhakikisha kwamba the brain operates and the subconscious operates. Sasa kwenye spiritual world, mimi kwa sababu nazungumza kisayansi zaidi, kwenye spiritual world the subconscious ndio hiyo inapewa majina mengine kama the spirit, roho, Roho Mtakatifu, inapewa majina mengi. Mwingine wanaita hata kwenye mazingira ya kawaida wanasema moyo, moyo wangu unauma. Kwani ni ule moyo unaodunda? No, moyo unaodunda hauwezi kuuma, unaumaje? Labda unless kama una magonjwa mengi, lakini unavyosema moyo wangu unauma, unajua maana yake? Maana yake ni kwamba ni nafsi. Na nafsi ni nini? Nafsi ni subconscious. Do you get the point? Nafsi ni subconscious, the existing being within you. Kilichopo ndani yako ndio wewe. And it's a voice that talks to you. Sasa kwenye maisha yetu kila siku tuna sauti mbili. Una sauti ya brain na tuna sauti ya subconscious. Who feeds the brain? Elimu, vitabu, media, watu wanaotuzunguka, majirani, wazazi, mazingira yetu ya kila siku.
Ndiyo inalisha brain. Kinunua kitabu alichoandika Brother Harris, you are feeding your brain. Of course there's, kwa sababu ni pastor, pia kuna a lot of subconscious food. Sema haleluya. Angalia uni sogeze sogeze. Amen, haleluya. Tumshukuru Mungu. Yes. Kwa hivyo tuko pamoja? Asante. Tuko kwenye subconscious. Naomba msitoke, wewe acha simu nitakupiga. Wewe. Tuko kwenye subconscious. Sawa? Pay attention please, eh? Tuko kwenye subconscious. Subconscious is the mind. Sorry, is the spirit. It's you. It's the innermost quiet slow voice. Mmesikia hizo nilizosema? Innermost slow quiet voice. It is very slow, it's deep, it's quiet. That is the subconscious. Na ndio maana Paul alivyowaambia kaa chini, kunja mguu, fanya sijui, fumba, sikiliza macho. You cannot listen to the subconscious if you are too active au uko kwenye vurugu au kwenye kelele. That is why ni muhimu sana kusikiliza the subconscious, kutafuta moments of loneliness, moments of alone, to talk to yourself, to talk to God. That is where the spiritual ground is. Tuko pamoja? Subconscious knows you best. Mwambie mwenzako, subconscious knows you best. Brain. Brain is an organ. Katika organ tano, zingine wanaziita extrasensory perception sita za binadamu, mojawapo ni nini? Ubongo au akili, si ndio? Hii hapo ndio inatengeneza the mind. Kwa hiyo kuna two types of minds. Tunaelewana? Kuna mind za aina mbili au mawazo au fikra. Kuna fikra za subconscious ambazo ni pure na kuna fikra za brain. Purity yake depends on how you feed it and where you are and who you are and how you live na lifestyle yako. Tuko pamoja? Sasa brain na subconscious zinawasiliana lakini katika mazingira tofauti, na zote zina uwezo wa kusend signals, kwa sababu brain ndio ita send signal au ita process signal kuanzia sensory, kusikia kitu. Kama mtu akikufinya, si umesikia pale umefinywa, umesikia maumivu pale, akili ndio ime process, brain ime process kwamba kuna mishipa ya fahamu ambayo ni kama nyaya za umeme zilipotoka pale kwenye mkono wako mpaka kupeleka kwenye processing center kwamba hichi kilichotokea ni kinauma, sawa. Alafu brain ina process ile inakwambia kimeuma, sawa, toa mkono, ndio unatoa. That's motor. Pale pale inayotumika ni umeme mwingine, aina nyingine ya nyaya Mungu alivyotuumba. Jamani, mwambeni Mungu asante sana. Nyaya nyingine inakwambia toa mkono, si ndio? Sasa ukishatoa mkono na inakuuliza nini kimekuumiza, hizo zote processing yake ni within microsecond, within microsecond, yani 1 over a million times second. Tumeelewana? 0.000, yani umesha react. That's how fast, that's how quick the brain is. The brain is so quick jamani, so quick. Kwa hiyo ikishakupa hiyo interpretation, inakuuliza kilichotokea ni nani kakufinya, kakufinya huyu hapa, mchape. Sawa, mfanye nini? Kwa hiyo brain tena pale juu pale kuna sehemu inaitwa motor center ambayo yenyewe kazi yake ni kwa ajili ya movements. Kwa hiyo zitapelekwa taarifa kwenye motor areas pamoja na misuli pamoja na hasira zingine zote kumchapa kibao yule aliyekufinya. Utafanya nini? Utamchapa kibao, si ndio? Ehe.
Lakini kile kipindi hicho hicho kuna signal zingine zitakuja zinahusisha vichochezi. Haya mambo yanaenda na vichochezi. Kila kitu lazima kuna kitu kinachochea, si ndio? Na vichochezi ndio tunaita hormones. Sawa? Hata ujauzito unachochewa. Wewe punguza kichochezi kimoja kama unaona ujauzito utatokea. Utokei, si ndio? Unachochewa na vichochezi vinaitwa hormones. Sawa? Tuko pamoja? Kila kitu kina vichochezi. Kwa hiyo hata kwenye wewe kureact, that anger you get inatokana na kuchochewa. Sasa brain imeact fast, subconscious labda it wasn't, labda ilikuwa bado haijaweza kutafakari nini kimetokea, si ndio? Lakini uliweza kutoa mkono at least that part. Lakini unaenda nyumbani unalala usingizi. Lakini kabla ya kulala unakosa usingizi. Sawa? Unakosa usingizi kwa nini? Kwa sababu subconscious has just arrived kuhusiana na lile tukio, kwamba kwa nini ulimpiga yule mtu? Kulikuwa hakuna sababu ya kumpiga. Mbona wewe ni mtu muungwana? Mbona wewe sio mgomvi? Mbona wewe hukuumbwa kuwa kupiga watu? Kwani hukuweza kumwambia tu ulichofanya sio kizuri? You understand? Sasa, the difference between the voice of the subconscious and the voice of the brain is what we call guiltiness. Ndio leo nasikia roho yangu unajuta. Sema majuto mjukuu. Mwambie mwenzako. Asante. Sasa kwa nini nawafundisha hii kitu? Kwa sababu ndio kulipo kaa kwenye concept ya kujitambua. Ndio kulipokaa kwenye concept ya uthubutu. Mnaniambia niongelee uthubutu. Nawezaje kuongelea uthubutu, daring, kwa mwanamke au kwa kina dada mliokuwa hapa wote, hata kina kaka ambao mko humu ndani? Nawezaje kuzungumzia uthubutu kama sijaweza kuwakumbusha pillars za uthubutu? Hii ndio misingi ya uthubutu. Brain inakupa ulichokisoma au ulichoambiwa. Unaweza kuwa umekaa kila siku, kuna mtu anakuambia wewe unajua, yani wewe unajua ni mvivu sana. Kila siku mtu anakuambia wewe mvivu. Kila siku anakuambia unajua ni mvivu sana, alafu unajua wewe una mkosi wewe. Kila siku, kila mara you get that thinking na unaamini kwamba wewe ni nani? Mvivu na una bahati mbaya. Maana yake ni kwamba you will not dare. Huwezi kuthubutu. Utathubutu vipi wewe mvivu? Utathubutu vipi una bahati mbaya? Tunaelewana? Ndio maana nasema ni muhimu sana kuzungumza na subconscious, kwa sababu subconscious itakwambia kwamba unaweza. This is the voice that will tell you you can. This is the voice that will tell you you are serious. Hii ndio voice itakwambia kwamba you are superb. Hii itakwambia you are strong. Hii itakwambia unaweza. Wewe ni balaa. Yaani wewe ni tajiri tayari. Kwanza una hela wewe. Sema uzioni tu. Amka, fanya kazi, usilale. This is the voice. Wake up. This is the waking up voice. The subconscious. Because it knows you. It's you, it's your God. Ni Mungu wako aliyekupa vipawa. Ndio maana inabidi usikilize vipawa ulivyopewa na Mungu kwa kusikiliza the subconscious ili ujue unatakiwa kufanya nini and you can take action. Brain inategemea na walimwengu. Na mimi nasikitika sana ndugu zangu, katika kipindi cha sasa tunachopitia cha dunia, sio tu Tanzania, ni dunia nzima. There's a lot of negative content, a lot of negativity. Kuna uhasi mwingi mno. Tangu wewe angalia, tangu asubuhi mpaka jioni, either ukisoma gazeti, ukiangalia social media, ukiangalia TV, ukisikiliza redio, ni vitu negative tupu. Huyu kafa, huyu kanyongwa, huyu kampiga kisu mwenziki, huyu kamkata sikio, huyu kamng'ata pua, huyu sijui kamchoma kwenye maungo yake, huyu sijui kamfanya nini. It is very digressing and depressing.
That is what is available for you. Ndio jamii yetu imejengwa hivyo ili kujenga fear. Hivi vitu vipo kwa ajili ya kujenga fear. Hiyo fear ikitokea ina maana kwamba wengi hawato act, hawatojishughulisha, watakuwa na fear, wataogopa, they will be demeaned, watakuwa chini. Wachache watajitokeza, watapenyeza, watafanikiwa, watakuwa na hela ili wawatumikishe wale wengine. Tumeelewana? We imagine kama watu wote wangekuwa wana hela, nani angemfanyia kazi mwenzake? Unataka kuanzisha biashara ya duka la nguo. Unapoanzisha biashara ya duka ya nguo, unataka kuanzisha lini, utaanzishaje na vitu vyote, si ndio? Sasa kwenye kuthubutu kuanzisha, kwa sababu unaweza ukawa na idea yote umeiandika vizuri paper. Unajua kuna watu wanatembea na makabrasha, ma idea nini nini, kuanza sasa. Hey, mtiti huo. Anza. Anza. Kesho, kesho kutwa, excuse kibao. Alafu unashangaa huyu mtu idea ya kwake, maisha ya kwake, mafanikio ya kwake, lakini ana excuse kibao, visingizio vingi. Sasa unajisingizia nini maisha ya kwako mwenyewe? Mbavu kabisa. Unamsingizia nani? Maisha ya kwako, kazi ya kwako, biashara ya kwako. Kwa nini unamwangalia mtu mwingine? Your destiny is in your own hands. Kwa hiyo ukishajua fears, especially kwenye duka lako, unaangalia unasema, aha, kwenye hili duka ili ni kuanzisha hili duka, kitu gani ambacho nakiogopa sana? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my Lord God. Unajua, hallelujah. Unajua, oh my God. Yaani umeniacha wewe kwa sababu gani? Sikufikiria kabisa hicho kitu. Hakikuwa kwenye wazo langu kabisa. Lakini it's good tumesikia kutoka kwake kwa sababu ni fear yake. Lakini mimi kwangu it's not a fear. Umeona sasa? Maanake ni kwamba fear yake sio fear yangu. Fears are unique and very specific. Ndio maana unatakiwa uyatambue. Tambua hofu zako, kwa sababu hofu ya dada yangu pale sio hofu yangu. Yeye ni hofu yake, na uwezi ukaidiscredit ukasema hiyo sio hofu kwa sababu eti wewe una hofu hiyo. Vipi wewe? Ebo? People are unique, people are different. People are incomparable, si ndio? You are unique, you are different, you are incomparable. Kwa hiyo yeye anavyoiona fear na mimi naiona fear tumetofautiana, si ndio? Cha kwanza, usiogope. Ondoa uoga wa kufungiwa duka ili uanzishe. Sasa wewe hata duka hujaanzisha, unaogopa kufungiwa. Hilo duka liko wapi? Duka liko kichwani. Si tunaelewana jamani? I don't know kama kuna kitu mnajifunza jamani. Are you guys learning, eh? Nataka mjue kuhusu how to overcome your fears. You cannot overcome your fears if you are fearing the fear that is not existing. Tunaelewana? Cha tatu, embrace struggle. Hakikisha kwamba unakubali kwamba maisha ni mapambano. Mwambie mwenzako maisha ni mapambano. Yes. Maisha ni kubali hiyo factor. Ukikubali hauwezi kukaa unalialia, wewe kazi kwenda kuwalilia lilia tu watu. No, pambana. Mwambie mwenzako pambana. Mwambie mwenzako komaa. Mwambie mwenzako funguka. Fumbuka. Fungia nje. Wewe. Kingine ni learn from the mistakes. Kuna mistakes ambazo tutazifanya.
Kwa mfano hiyo masuala ya kodi, mimi nishafanya mistakes nyingi sana. Baadhi ya business zangu mimi zilifungwa kabisa na TRA. Kwani nikisema biashara 10, 20 na ngapi, zingine zikashindwa kabisa. Ni mmoja kati vilikuwa ni hivyo vitu. Umenielewa? Lakini kwani nimekufa, si nipo? Nikaanzisha nyingine tena nimeendelea. Lakini kilichosababisha ile biashara ikafa ya kwanza au ya pili au ya tatu, nilijifunza sikurudia tena. Umeelewa? Na biashara bwana na kodi ni mahesabu tu. Si ni hesabu tu. Yes, so you keeping your records well. Cha kwanza nikajifunza kutengeneza record vizuri, kuwa na accountant. Kwa hiyo usifanye biashara, kuwa na mfumo wa mahesabu.